William Ruto. William Ruto anafikiri sisi ni wajinga sana hapa Kenya, ya kwamba anateremusha ushuru kutoka gas, maziwa na majani chai na kahawa ili Raila Amolo Odinga amtumikie. Baba, hata kama unaongea na William Ruto, kwa sababu hiyo ni nia yenu, nimeona ya kwamba my friend, raundi ufanye handshake usiku, mchana, asubuhi, mbinguni, ndani ya bahari, katika ndoto, hatutakubali. Hiyo haiwezekani. Mahali imefika ni mimi ndio nafinyika, sio Raila Amolo Odinga. Mahali imefika ni mwananchi ndio anafinyika. So hakuna njia yoyote, hata kama William Ruto atazidi kupiga magoti mbele ya Raila Amolo Odinga, hatutakubali. Kama Monday tunaenda maandamano. Hiyo sio Raila Odinga, hiyo ni yetu kama Wakenya. Tunaumia ya kutosha. So hakuna negotiation ambayo tutafanya na William Ruto na Raila Amolo Odinga. Wao wafanye wao kama wao. Bila Raila Amolo Odinga kukuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, pia hatutakubali. Na hiyo kama baba kusikize vizuri. Na wabunge mwenzangu amesema ya kwamba wale wabunge ambao wanatoka Mount Kenya ya kwamba pamoja na wananchi ati walikuwa wanapigia Raila Amolo Odinga shangwe na nderemo na makofi. My friend, sisi sio wajinga kama jamii ya Nyanza. Kura zenu mlipea William Ruto, mfuate William Ruto, hatutaki kwenu. Waache kufuata Raila Amolo Odinga. Kaa kwenu. Wakati wa kura mnafuata William Ruto, ikiumana mnapigia Raila Amolo Odinga, simpigie William Ruto makofi. Nani aliwatuma? Sisi sio hasula. Sisi ni mataikuni. Kuleni hiyo jeuri yenu. Hiyo hatutaki. Hiyo makofi mungepigia Raila Amolo Odinga kura vile mlikuwa mnapiga makofi leo. So kumbafu na hali hiyo na kuadaa Raila Amolo Odinga, hiyo tumewaona nje 18. Mtu mmoja tunatambua Central ni only one person, Uhuru Kenyatta peke yake na mama yake. Hao wengine wote tutawahusia William Ruto. Nyinyi ndio wakora, conman, wajamii wakora, tunawatetea na wao ndio wanasema tunaharibu mali yao. Ikiumana Wajaluo muende maandamano, hatuendi. Ninaomba kwa haraka upesi, William Ruto ile 16 weke kuwe 32%. Niona mahali Wakikuyu wanaenda. Hao Wakikuyu wametupima muda mrefu. Raundi ya mtatupima. Kama mnataka tuwatetee, kama Monday mwanze maandamano. Mumetubeba ufala muda mrefu. Hamtatubeba ufala raundi. Tumechanuka. Tumechanuka. Tunanunua unga 500, unanunua 500. Hakuna unga ya UDA. Hiyo ndio furaha yenye niko nayo. So hamtatupima. Mahali imefika UDA pelekea dada yako bana. Nataka kukwambia hivi William Ruto pamoja na wafuasi wako, hatutafanya maandamano ya gharama maisha. Sikumpigia gharama ya maisha kwa ballot paper. Nilipigia kura ya Raila Amolo Odinga akuwe rais. Na nataka kuomba watu wa ODM msamaha. Sisi kama watu wa Jubilee tuliwaambia msilete Tim Wanyonyi akuwe governor. Na ikakuwa ule jamaa ule Uhuru Kenyatta alituletea ni conman pia kama hao watu wa UDA. Baada ya kura akakimbia akaenda kuangalia kazi. So naomba wasamaha watu wa ODM. Round hii mtuletee Tim Wanyonyi, tutawapigia kura. Hiyo ndio msamaha ninawaomba kama mtu wa Jubilee. Tulifanya makosa. Kuna mkora hapa Kenya. Mkora ambaye anaita governor. Kazi yake ni media. Baba ya mtu bado anaweka timu.